Nimependa alichokifanya Harmonize kwa Diamond Platnumz ni maneno ya Lily Ommy, ambapo mtangazaji wa Wasafi FM Lily Ommy amefungua kuwa amependa kuona video ya Harmonize akimsifia kitendo cha Diamond Platnumz kwenda Zanzibar na magari yake ya kifahari. Lily Ommy amesema kuwa yeye anaona ni kitu kizuri na amefanya poa. Kwa mjibu wa Lily Ommy anasema kwamba alichokifanya Harmonize ni kitu kizuri sana kwa kuwa ameweza kuonyesha ku appreciate na kuonyesha kabisa kwamba yule pale ni mkubwa na ni bosi kuliko wengine wote. Harmonize alichokifanya ni baada ya kuona magari ya Diamond Platnumz kwenye hoteli ambayo walikuwa wamefikia kwa ajili ya tuzo za Trace, basi aliweza kuonyesha video akiwa anashangaa kuyaona ya magari ambayo yalikuwa ni takriban magari zaidi ya matatu ambayo ni ya kifahari ya Diamond Platnumz, huku akiwa anamsifia kwamba imewezekana. Lakini swali la Harmonize ikawa ni kwamba haya magari yamepaa au yamepanda meli au yamekuja na ndege, kitendo ambacho Lily Ommy anasema kwamba ni kitendo kizuri kwa sababu toka alivyotoa hiyo video wasanii wengi wa bara la Afrika wameenda kufanya interview nyingi zaidi hapo kwenye magari yake ya Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kudhihirisha hiyo, wengi wakiwa wanatamani kutokana na magari yake ya Diamond Platnumz aliyoonyesha, huku Harmonize akiwa na wivu na roho ile ya kuonyesha tamaa ya kutaka na yeye angekuwa na magari kama yale na angesafiri naye kama yale. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni watu na, ni mtu na kaka yake ambao waliweza kutoana wote wakiwa pale WCB Wasafi, lakini safari waliweza kukutana Zanzibar kwa ajili ya kutumbuiza kwenye tuzo za Trace ambazo zilikuwa zinafanyika Zanzibar, na ndipo ambapo hapo Harmonize aliweza kupiga hiyo picha ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa anashangaa magari ya Diamond Platnumz, huku akiwa anadai kwamba imewezekana, yani amefika mpaka Zanzibar kweli. Huyu bwana hataki mchezo na mtu, anataka waonyeshe wa Afrika kwamba yeye ni nani katika hii nchi ya Tanzania.